Chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo cha wangwana, chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo cha wangwana, chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo maiyayu, chombo cha elea, chombo maiyayu, chombo cha elea.
Chombo cha wangwana,
Ndugu lo mnazini, wewe ndugu lo mnazini, ndugu lo mnazini wanitafuta balaa, ndugu lo mnazini wanitafuta balaa. Nakwambia shukatini, katakata wakataa, umefanya ni maskani, mustarehe umekaa, utashuka au la?
ndugu chini ya mnazi, nilo juu na kujibu. Hayo ni ya upuuzi, unambiayo swaibu. Kushuka tini siwezi, pasi kujua sababu. Hiyo ni yangu jawabu, hiyo ni yangu jawabu.
Sababu ya kukwambia ushuke tini ni kuwa nami nataka kukwea uko juu mnazini, kwa ajili nami nitunde nazi mwendani. Nishakueleza kwa nini.
Hayo ni ya kutekesha, unambiayo ndu yangu. Wataka niteremsha juu ya mnazi wangu. Unanistaajabisha, uniamuru kwa changu. Unakisha mwenzangu, unakisha mwenzangu.
Sina kishasi nani, akili yangu kamili ni wewe usobaini pale palipo ukweli. Mnazi tangu lini ikawa ni yako mali? Usinitendee feli.
Waboboje kwa maneno yasokuwa na maana, ni ya kipumbavu mno hayo uliyoyanena. Iwapo mnazi huno si wangu bwana ni bwana. Sema nijue bayana, sema nijue bayana.
Mnazi ni washirika, mimi na wewe mwendani. Ushakuwa unataka kunitoa shirikani, hilo halitatendeka wala haliwezekani. Sikubali abadani, ntakupa habari yake kama wewe ufahamu. Kutokea mwanzo wake hadi leo ikatimu, ntakueleza utosheke na maelezo timamu, ujue sina wazimu. Mnazi yake asili uliumbwa wazazi wetu, mbwa baba zetu wawili pasi kungia watatu. Mali yao ya halali hawakunyang'anya mtu, sasa wafile ni wetu.
Takukatiza kauli ni wia radhi mwenzangu. Hapa ninayo swali kerayo moyo wangu. Katika hawa wawili ili babako na wangu, yupi mwenye kubwa fungu, yupi mwenye kubwa fungu?
Siwe na pupa, tulia tuwa ndugu yangu tua, tamaa nyingi ni mbaya, mlimwengu humua. Nasikizana kwambia ili upate kujua, walina mafungu sawa. Walipoaga dunia kuenda zao kuzimu, mnazi walituwatia baba zetu waadhimu. Turithi sote pia ili tusiwalaumu. Je, ushafahamu?
Tuseme ndivyo yalivyo, hivyo unenavyo wewe, na hata kama ni hivyo bado tavutana na wewe. Sijaridhika vilivyo na maelezo yako wewe, neleze hili nijue, neleze hili nijue. Nataka kukuuliza suala nyingine kaka, hivi punde meneleza mnazi ni washirika, kwa nini kunihimiza upesi nipate shuka? Na hali ni washirika, hali ni washirika.
Chombo maiyayu, chombo kinazama, chombo maiyayu, chombo kinazama, chombo maiyayu, chombo kinazama, chombo cha wangwana, chombo maiyayu, chombo kinazama, chombo maiyayu, chombo kinazama, chombo maiyayu, chombo kinazama. Sababu ya kukwambia ushuke tini haraka, mke na wanangu pia ndaa imewashika, nami nataka kukwea mnazini hakika, nitunde nazi nkauze wapate pika.
Jambo hilo ndugu yangu, kitambo nilikwambia kwamba chako na changu tutanganye kwa umoya, kisha tupige mafungu watwae kila mmoya, wake kuwapelekea, wake kuwapelekea. Uliyakubali haya kuwa tushirikiane, muda mfupi kusia ukayazua mengine, ukashika yako ndia na miashika nyingine, ikabidi tutengane. Ndipo kunipiga vita nisovijua mwanzoe, ulotafuta mepata, hasara ni kwako wewe. Mpiga ngumi ukuta, umiza mkonowe, wapigiani mayowe.
Bure wajipambaniza na kwingi kujimasamasa, maneno wayageuza kusudi si kwa kukosa, wafita makosa. Kushirikiana nawe ni kweli nilikubali, bali ulianza wewe kwenenda ndia mbali. Kutoshirikiana mimi nawe hauna ni afadhali kuliko kuwa wawili. Yeah. Pamoja tulipokuwa vyetu tukivitanganya, jambo moja hagundua ulilokuwa ukifanya, kuwa wanipa sawa wakati wa kugawanya, changu kininyang'anya. Mwerevu ulijidai fungu kubwa kutwaa, wanaowala miyai na vyakula vya kufaa, na wala hata ukinai kwa matumbo kuwajaa na nguo njema kuvaa, huku wanguana wadhi mno kwa ndaa, ndiani ukiwaona ni matambara wamevaa. Ni kwa kuwa sina cha kuwapa nilowazaa kwa wewe changu kutwaa.
Wanambia nilikuwa kilo kichache ikupa, oho, na mikingi utukua, wanangu enda nkiwapa, ndiyo sababu wakawa wanangu wamenenepa, na nguo njema kuwapa. Makosa haya si yangu, Wanaokudhikika, oho, lau hilo dogo fungu walongaliridhika, we watoto wako ndu yangu wasingalitabika, bali hili ukutaka uliona ni vizuri kichache kutokubali, ukafanya nyingi ari ya kukiwata kalili. Ni heri nusu ya shari kuliko shari kamili, au fahamu hili.
Fungulo ukinipa wakati unapogawa, jambo lilonipa hakataa kutukua. Ulikuwa ukinikopa ukinipa kama dawa, na hali tuna haki sawa. Lau kama ningekuwa nimeridhia jambo hili, hii ingeonyesha ya kuwa ndo moja dalili ya kwamba kudhulumiwa mimi mwenyewe nimekubali na wala hili si kweli. Pili, ingekuwa nyumbani mke na wanangu, hakika wao wangekuwa wakidhani pesa nusu nafundika, wasingekuwa wanaamini kwamba wewe wanipoka dhalimu usiotosheka. Tatu, ningelaumiwa na watu kila mahali, wao wangekuwa wanajua watu wangu na wadhili, jina baya ningepewa kwamba mimi ni bakhili, na wala hili si kweli, kwani ningeonekana napata kilo adhimu. Hili lingekuwa ni pato litakalodumu. Wasingekuwa wajua kwamba wewe wanidhulumu, dhalimu wanidhulumu, dhalimu wanidhulumu. Ndipo haona nijitoe shirikani, wajue wanadamu na watu wangu nyumbani. Chombo kitakapozama na kuzama walondani, nisiwemo lawamani.
Ghadhabu zalokushuka na ghera za kujihula zilikupa kunepuka kwamba waucha muhula ulokwisha kitapika warudiani kukila. Hebu sema la haula.
Kwa kuwa ni haki yangu sitahayari kudai, nitatumia nguvu zangu madamu ningali hai, nilipate fungu langu japo kwa ya ghalibe. Nawe hapo uwe hoi.
Wewe ni mbobokwaji, maneno mangi kanwani, ambaye ni mtendaji alilonalo aneni, hutulia kama maji yaliyomo mtungini, kangoja siku ya zani.
Ni ya uoga tabia hiyo usemayo wewe. Shujaa humwambia mvita wake ajue, henendi kumwotea aja kifaranga na mwewe kama usemavyo wewe.
Kama kweli una nia ya kutenda usemalo, kipi kilokuzuia kunitimizia hilo? Ama hujawadia wakati wa kutendalo, lipi ngojalo?
Wanangu tangu kitambo wangekuwa washafanya, kila mmoja yake fimbo walishakusanya kuja kukuona mambo kwa changu kuninyang'anya, lakini nikawakanya. Na sasa nalirudia jambo nilokuambia mwanzoni. Jambo nilokuambia ni kwamba ushuke chini, iwapo utasikia shauri yako mwendani, ukija ukipatwa na zani.
Mjinga usinifanye, wala usinishitue, wala usijidanganye, na urongo usiambiwe. Alobwia ndiye mwenye, alo hata uzuzue, ili kaa ulijue.
Kabla sijaenda zangu, machache nataka sema. Umeninyang'anya changu kwa kutumia dhuluma, pasi na shaka utungu lazima nitauona, sitasahau daima. Tazidi kuvumilia ingawa ni dhulumu. Si mjinga wa dunia, kila jambo nafahamu. Si uoga kuniingia na wala sina wazimu, akili yangu timamu. Lilolitaka ni kuwa waja wapate yaona, wajue nimedhulumiwa kwa muda mrefu sana. Siku kitoa hatua pamoja na wanguana, pasiwepo wa kunena. Ingawa nataka kukustahamilia, Iko siku zaidi nitashindwa kukustahamilia, hapo litakalokufika litakudhuru vibaya hilino na kuwapia. Ningeenda zangu, kumbuka yote niliyoyanena, siyatoe kidhihaka, kiketi yawaze sana. Iko siku itafika, haitakawia tena kujulikana bayana. Ewe usojali, kumbuka mauti, hayana mahali, hayana wakati. Ewe usojali, kumbuka mauti, hayana mahali, hayana wakati. Hayana mahali, hayana wakati. Hasa kwa vijana hayana huruma, hata kwa wazee hayana huruma, hata kwa vijana hayana huruma, hata kwa wazee hayana huruma. Asanteni.